Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika kachori tamu sana na kwa njia ambayo kwamba ni nzuri sana. Kwa hiyo endelea kuangalia hii video ili ufahamu kachori hizi zinavyopikwa. Kwenye sufuria weka viazi kama vinane hivi vya saizi ya kati. Pia weka carrot kikombe kimoja na peas kikombe kasrobo. Hakikisha carrot unazikata cubes ndogo ndogo. Alafu pia weka chumvi kijiko kimoja, kijiko kimoja na nusu cha chai. Alafu weka maji kama kikombe kimoja na nusu hivi na ufunike, uviache viazi viendelee kuiva. Kwenye bakuli weka unga wa dengu kikombe nusu na unga wa ngano kikombe nusu. Pia weka chumvi kijiko kimoja cha chai na pia weka manjano kama vijiko viwili hivi vya chai, lakini itategemea ni rangi gani ambayo kwamba unaitaka, kama unataka rangi zaidi ama hutaki kachori zako ziwe na rangi sana. Kwa hiyo unaweza ukaweka kama vijiko viwili hivi vya chai vya manjano. Alafu anza kuweka maji kidogo kidogo na uendelee kuchanganya. Hakikisha huweki maji mingi. Kwa hiyo ili kuzuia hilo, weka maji kidogo kidogo ukiendelea kuchanganya mpaka upate uzito unaohitajika. Alafu utaangalia viazi vyako kama vimeiva, na kama vimeiva utamwaga maji yaliyobakia, au kama maji yote yalikauka pia ni sawa, lakini hakikisha viko vikavu kabisa. Alafu utavimimina kwenye bakuli na uanze kuviponda ponda. Kwa hiyo utavimimina kwenye bakuli kama hivyo na uanze kuviponda ponda, lakini hakikisha unaviponda ponda bado vikiwa moto, ndo itakuwa rahisi zaidi kupondeka pondeka. Kwa hiyo utaanza kuviponda ponda, lakini hakikisha carrot pamoja na peas zinabaki nzima nzima. Kwa hiyo utaponda ponda tu viazi na usiwe na wasiwasi sana, kwa sababu hizo carrot na peas zenyewe hazitopondeka. Kwa hiyo usizilazimishe kupondeka, ziache zibaki nzima nzima. Utaendelea kuponda viazi kama hivyo, na baada ya kupondeka vizuri utaweka pilipili ya unga ambayo kwamba sio lazima. Alafu pia utaweka dania na maji ya limau, limau moja. Na vyakula kama kachori kachori hivi au katlesi katlesi ni vizuri zaidi vikitokea chumvi na limau, kwa sababu vyakula kama hivi vikipungua chumvi huwa haviwi vitamu. Kwa hiyo hakikisha unaweka chumvi ya kutosha na pia unaweka limau la kutokea. Na baada ya hapo utaanza kutengeneza kachori zako kama hivyo. Unaweza ukatengeneza shape ya round kama vile, au pia unaweza ukatengeneza kama hivi. Kwa hiyo ni mapenzi yako, japokuwa sana sana kachori zinakuwa ni shape ya round. Na kama mnavyoona hapo, peas pamoja na carrot ziko nzima nzima, na hivi ndivyo inavyotakikana. Na baada ya kutengeneza viazi vyote au kachori zote, utaziweka kwenye unga ambao kwamba uliutengeneza na uanze kuchoma kachori zako. Kwa hiyo utaweka kwenye unga kama hivyo, alafu utaziweka kwenye mafuta yaliyoshika moto. Na baada ya kama sekunde 30 hivi utazigeuza upande wa pili. Alafu pia baada ya sekunde 30 nyingine utazitoa kwenye mafuta, kachori itakuwa ziko tayari. Natumai mapishi haya yamefahamika vyema, na kama una maswali ama kuna sehemu hujafahamu, basi unaweza ukauliza kwenye comment section, au pia kama una maoni yoyote au chochote unaweza ukacomment hapo kwenye comment section. Na ili kutazama video hii kwa lugha ya Kiingereza, basi unaweza pia ukabonyeza link kwenye description box. Na unaweza ukaandaa kachori hizi kwa aina yoyote ya pilipili ambayo kwamba utapenda, kama ni chatini au pilipili ya kusaga au aina yoyote ya pilipili. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, tafadhali msisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.